Tumempokea Urondo leo kwa mara nyingine tena. Hii ni baada ya kukimbia last week. Sasa leo tunataka tujue ametuandalia kitu gani. Hebu tumsikilize.
Brother, last time umetukimbia, ilikuwaje?
Ah, samahani sana brother. Ni alinitoa nje ya mchezo kwa sababu nilishindwa kuvumilia.
Sasa ndio msanii unatakiwa upokee, umepigwa kibao unatakiwa upokee, ucheze. Tuone action na reaction. Sasa unakimbia inakuwaje?
Natambua hilo lakini tuna upigaji wa usanii, sio kila kibao basi anatakiwa kupigwa kwa sababu unaweza kumtoa nje ya mchezo mwenzako, ina maana mimi amenitoa. Naomba samahani unipe nafasi tena.
Okay, sawa. Leo umetuandalia igizo gani?
Leo tumeandalia igizo la mapokezi ya hisia. Nikuja kumletea taarifa ya msiba wa mama yake.
Okay. Roll sound. Roll cameras. Clapper. Action.
Vipi?
Urondo,
Hebu umeongea, mbona nashindwa kukuelewa? Hebu nieleze basi nikuelewe, tatizo ni nini?
unajua nilivyotoka kule hospitali
Hebu niambie. Hebu ongea, unashindwa kwani mimi natisha?
nilimbadilisha nguo vizuri tu mama yako, lakini najua Urondo unampenda sana mama yako, si ndio?
Niambie.
Mama yako amefariki.
Please. Serious. Mamangu mimi. Please serious. Mamangu mimi amefariki.
Ndiyo Urondo, usilie. Najua ni ngumu sana kwako. Najua mama yako ndo alikuwa msaada mkubwa katika maisha yako, lakini hauwezi.
Ah! Pili, mamangu hawezi kufariki. Mamangu mimi hawezi kufariki. Mamangu hawezi kuniacha kwenye dunia hii peke yangu. Mamangu alinifanya kama mtoto, kama kiganja. Leo aondoke. Pili, unaniogopea. Please, naomba niambie. Mamangu yupo? Niambie.
Urondo, mama yako hayupo tena. Mama yako ameshafariki. Naomba uniamini na unielewe.
Pili, mamangu hawezi kufariki. Mamangu mimi nampenda. Yule ndo mamangu. Hawezi kuniacha peke yangu. Hawezi kuniacha. Unaniogopea. Niambie vizuri. Mimi hapa yule ni mamangu. Pili, yule ni mamangu, please.
Urondo, naelewa, lakini ndio inabidi ukubaliane na kila kitu. Mama amefariki. Najua maumivu unayopitia. Najua mama yako ulikuwa unamtegemea kwa kiasi kikubwa, Urondo. Najua mama yako ndo kila kitu katika maisha yako. Lakini inabidi ukubaliane na hali iliyokuwepo, kwa sababu hakuna atakayebaki, kila mtu ataondoka.
Mamangu mimi. Mamangu mimi. Hey. Yule pale. Mamangu si yule.
Uko wapi?
Beli.
Hayupo.
Hamna. Mamangu yule pale. Mimi hapo mwanao mama Urondo. Mama kwani mamangu si yule pale. Mamangu si yule pale. Mamangu yule pale. Yule kule. Yule pale mama. Mama.
Jamani, Urondo bado akaendelea kutuonyesha vipaji.
Clapper.
Sasa mimi si ndo nakwambia sasa. Si ndo wakali hatujulikani kama wakali, ila wakali wanajua kama sisi wakali. Ah!
Vipi tena mwanangu?
Mjujuju kishawaka timandi. Awe, sisi ndimu tunaeka nini tunakamulia. Mtoto kishaweka nitachukua. Kanipeleka Puyanga, unajua kanipeleka Puyanga mtoto wa kiume nipagawa. Haya, unajua nabwata nini sasa? Nilipiga kama ile, nilipiga kama ile. Wakali wanajua nilipiga hizi. Ah, mtoto sikatia timu.
Timu geto.
Subiri kwanza mwanangu, yule Aisha kisha ugali gani kwanza?
Ah, unabwata kumbe unaongea maneno mengi kama mtunga shanga. Huyo huyo Aisha.
We.
Ah, nimepiga nje ndani. Nimepiga nje ndani.
Niambie. Alafu unajua yule mtoto nini unajua? Mtoto kajifanya kishua unajua mwanangu.
Eh.
Nikasema sasa pale mwanangu sidhani kama atampata demu anafanya kishua.
Oya wewe Pili, sisi ndo wakali hatujulikani kama wakali. Yule mtoto kajifanya pisikali. Hamna maajabu. Sasa pisikali anavaa chupi nyeusi.
Mama.
Pisikali anavaa chupi nyeusi. Sasa nikija kumwangalia, pisikali kavaa chupi nyeusi ndo maajabu. Sisi ndo wakali gani? Eh?
Kwa hiyo umemdinya mama.
Ai.
Mama.
Nikamwambia nuna hapo nuna. Ah, jui pigo hizo mtoto akishua. Nikampelekea za kisalamu za Kimakonde.
Oi. Na kindengereko hapo una umu tu.
Ai, tunawata tunatekenya tu hivi, umu tu haya. Yule ushaua. Hapo kakutana na sisi wanyama tunapiga nje ndani. Haya, sisi ndo tunaambia hivi.
Maskotimbe.
Sisi ndo wakali hatujulikani kama wakali ila ndo wakali tunakuja sasa. Mashangingi vitobo tunawachungulia. Mimi ndo nafaa hizo sasa mzao.
Ndio.
Sema janangu una zile kusi zako.
Hatari. Kwa subiri kwanza. Kwa yule mtoto umemdinya kweli mwanangu, unajua usinichanganye wewe mwanangu, Ulondo mimi nakujua una kamba kichizi mshikaji wangu.
Aja wewe Pili, si ndo Wanyamwezi bwana wewe unabwata nini sisi?
Ah?
Hata tia timu wewe mishakula wewe shakula mguu wa kuku unaniambiaje?
Ah, mwanangu si mchezo. Sema fresh, sema nini mwenyewe kuna boy ananichanganya kishenzi mshikaji wangu.
Achana nao tupite hivi kama Dulla Makabila mwanangu tunaingia maskani, hapa nyesha kula mpulanga. Sio unajua kishua kanipiga mabanya tena.
Ah.
Tuingie hivi maskani mwanangu.
Au vipi?
Leo maji pombe, kushi tunakula tu mwe mwendo wa kupeleka tuondoke.
Ulondo wa kuishia hapo, akajaribu tena kutuonyesha kitu kingine alichotuandalia. Hem, tumwangalie.
Ah. Natambua ndio maana nimefika hapa. Ila samahani sana kwa kuchelewa. Nakusikiliza.
Ulondo. Najua umenikimbiza muda mrefu sana. Lakini ulishindwa kunikamata. Na yote hayo wasiwasi wangu unarudi kwako. Nilikuwa sijakuamini bado. Nilikuwa sijajua nia yako ya dhati kwangu ni ipi. Ila kwa sasa najua utakuwa daktari mzuri sana kutibu magonjwa yangu. Na kila nikijaribu kutokea pingamizi, niliweza kujitibua. Kiufupi, nimefaulu mtihani. Kama ni darasa la saba, sasa unaenda sekondari. Ulondo, nakupenda. Nimekubali kuwa na wewe.
Samahani pia. Samahani sana. Natambua kuwa ni mwanamke ambao wa hisia zangu. Natambua ndo mwalimu mzuri ambao ulioweza kushika fimbo ukanipiga ndani ya makalio yangu wewe. Nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako ndani ya kinywa chako. Hata mimi nakupenda sana. Bye.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Na enjoy kuwa karibu na wewe kwa sababu wewe ndo mwanamke wa furaha zangu. Nakupenda sana.
Nataka uwe mwanaume wa maisha yangu. Uwe baba watoto wangu. Tujenge familia iliyokuwa bora.
Hata mimi pia, kwa sababu mwanamke wa ndoto zangu nimempata. Hili ndio hitaji la moyo wangu. Nakupenda sana.
Kweli? Au utakuja kuniacha? Kweli?
Na tukapata msanii mwingine anaitwa Manongi. Hem, tumsikilize ametuandalia nini.
Karibu brother.
Nashukuru sana.
Majina?
Kwa majina anaitwa Brown Alson Manongi.
Okay.
Ndio, nimetokea Mwenge.
Okay, sawa. Sasa unataka kuperform na nani kati ya Ulondo au Pili?
Natamani kuperform na Ulondo.
Okay. Haya, Pili mpishe Ulondo na Manongi kwenye stage. Okay. Clapper. Action.
Oh, Ulondo. Inakuwa nyama. Unyama babu.
Oa toboka utobolewe basi. We toboka utobolewe. Mbona unaongea maneno mengi kama mtunga shanga? Buruza tukuburuzie basi.
Sikiliza, usije babe sana. Sikiliza. Kuna mtoto nimepata taarifa zake. Sawa.
Mtoto gani? Mtoto gani?
Sikiliza, tulia kwanza. Hizo taarifa zenyewe sijazipenda yani. Sio kwamba naongea kamba.
Sio kwamba nafuma.
Yo, nyooka mboi kama mtoto wa kiume, mbona maneno mengi kama mtunga shanga wewe?
Tuliza, tuliza, tuliza basi, tuliza kwanza.
Nini sasa ongea, wewe nyooka, mtu fulani kafanya kitu fulani sasa.
Tuliza, oya, tuliza. Tuliza, oya, oya. Natembea na bisibisi. Unanijua. Dakika mbili mbele natoboa. Unanijua?
Oa, pointi nini mwanangu, mbona ongea? Wewe unaniumiza kichwa mboi mwanangu, sisi tuna mambo mengi ya kufanya mwanangu.
Sikiliza, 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 sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Kuna mambo umefanya mimi sijaelewa wala nini. Kuna mambo umefanya sijaelewa na alafu mimi mshikaji wako unajua. Mimi mshikaji wako unajua.
Sasa mimi nataka nikwambie, sijui nikwambie kitu kimoja mwanangu. Afu wewe mwanangu, mimi nijua mwanangu mwanaume ambao ulijali unaweza kuongea maneno kanyooka. Yule chula tu, yule chula kama wanaume wengine wanapita tu, mbona ndafia chula?
Sikiliza.
Mimi nimepita naye sasa, kama kaja kukwambia demu wako mimi nimepita naye yani. Sio watoto wa kiuni mwanangu, tuwekee mipaka sisi. Wewe vipi shangingi wewe?
Oya, Ulondo, Ulondo. Unazingua, unazingua.
Sasa una maende kisa chula.
Unazingua.
Hiyo wanangu mboi mwaneni huyu.
Wewe mwanangu sikiliza, sikiliza.
Wana maende kisa chula.
Sikiliza, sikiliza.
Yule Mariamu chula afu utumbo tu.
Dadeki unaongea nini wewe?
Utumbo sasa unasema nini? Eh, wewe unataka nini sasa?
Oya nitakubeba.
Eh, wewe unataka nini kwani?
Nitakubeba. Nitakubeba mwanangu, nitakubeba, unanijua.
Eh? Oya, oya, oya. Oya, nipeni kali. Oya, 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 tulia, oya, nipeni kali.
Nitakubeba.
Oya, nitakunya hapa. Oya, nitakunya hapa.
Unasemaje huko?
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unaniambia.
Mimi nakubeba.
Eh, unaniambia tuanguke. Tuanguke kama unaziweza.
Oya.
Eh, tuanguke. Ngoja tuanguke. Unasiweza mtoto wa kiume? Tuanguke.
Sikiliza, sikiliza.
Ah, sema mwanangu wewe mkali. Umetisha mwanangu. Oya jamani, huyu mkali. Eh, huyu mkali.
Manongi akaona haitoshi, akaamua kupanda stejini mwenyewe hawezi kuonyesha kipaji chake. Hem, tumwangalie.
Nimeandaa kitu cha tofauti kidogo ambacho nimekibuni tu hapa hapa. Ni mtu ambaye amepigiwa simu na taarifa kwamba mdogo wake ni mkorofi yuko nyumbani, kwa hiyo anatakiwa kutoa discipline kwenye simu. Yuko mbali, anatakiwa kutoa simu, anatakiwa kutoa discipline kwenye simu kama kaka kwa mdogo wake, ndo atakuwa anazungumza naye, yani atakuwa anazungumza na mdogo wangu kwenye simu.
Okay, roll sound, roll camera, rapper, action.
Mama, nimepata hiyo taarifa. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize mama. Naomba simu niongee naye. Mpe simu niongee naye, mpe simu niongee naye, siwezi kumwacha. Mpe simu niongee naye mimi. Ndio. Dogo vipi? Maraba. Umefanya nini? Umefanya nini? Hebu ongea vizuri na nikusikie. Unajua mpaka hapa nilipo kwanza nimeshakasirika. Nimeshakasirika. Wewe ni wa kumfanya mama kitu kama hicho? Hivi kweli mama anatoka kazi, anatoka nyumbani asubuhi saa 1, anarudi nyumbani saa 3. Wewe unarudi nyumbani saa 6 na hauendi kazini, haufanyi chochote hapo nyumbani. Mama anarudi, anapika, anafanya kila kitu, kazi zote, wewe unakuja unakula. Hivi dogo, si unanifahamu vizuri? Si unanifahamu vizuri? Hiyo tabia yako nilikwambiaje? Nilikwambia nitakufanya nini? Yaani mimi nitakubonda. Sam, nitakubonda, unanijua vizuri. Nilikwambia juzi. Nilikwambia huko mkoani, wewe ni mdogo wangu. Fanya vizuri, nitakutumia nauli uje huku tukae wote. Unaanza kunikwaza. Nikwambia kaa vizuri na mama. Sasa unaanza kunikwaza, unamkwaza mama. Mama anaumwa, kila kitu kinamtegemea yeye. Mgongo unamsumbua, lakini hujali, kazi zote anafanya hapo nyumbani. Atoke aanze kulima hapo nje. Aanze kuosha vyombo, aanze kufanya usafi. Hivi kweli? Kweli kabisa mdogo wangu, ni mambo gani unafanya hapo nyumbani? Una kazi gani kwani? Ama wewe una pesa, unaweza kuleta chakula baadaye hapo nyumbani mama akikwambia? Unaweza kuleta chakula? Hauwezi. Sasa kwa nini? Kwa nini unafanya kitu kama hicho? Sikiliza. Kesho nitakuwepo hapo. Tumemaliza. Usiniombe msamaha mimi. Kama unataka kuniomba msamaha, muombe msamaha kwanza mama. Tumemalizana.
Twende action.
Si yule pale yule.
Mdogo wangu, nakufa.
Na dada.
Sikio langu linadondoka. Kaka, nilianza sasa hivi inatoka damu.
Sasa dada, hebu baki.
Kaka, damu zinamwagika.
Ina maana hali imezidi hivi, si ndio?
Hali yangu mbaya ndugu yangu, nisaidie dawa ziko wapi?
Subiri basi, dawa hizi hapa dadangu.
Leta dawa kaka.
Subiri basi.
Mama, nakufa mimi.
Sasa tunafanyeje dawa hizi hapa, tunafanyeje sasa dadangu?
Leta dawa. Leta dawa kaka.
Sasa tunafanyeje dawa hizi hapa, tunafanyeje?
Mpigie pusha.
Ah, okay. Najua na mambo ya pusha, si ndio?
Hapana bwana, hapana afande.
Ah, sasa ameongea pusha.
Afande, angalia mimi muonekano wangu, mimi kwenda kuvuta bangi huko.
Kaka afande, tunampigia pusha atugie maelekezo ya kuweka dawa.
Unamsikia? Unamsikia mambo ya pusha? Pusha nani?
Hamna bwana afande bwana. Hamna bwana sister. Sasa tuna afande, huyu sister wangu.
Ninaumwa mimi jamani, naumwa.
Tulia basi wewe, tulia.
Basi dada subiri basi subiri. Subiri, subiri. Sasa tunafanya.
Amejaa.
Unajua mduazi. Unajua kama mduazi. Sisi tuko na kuzingua na kupiga challenge. Unajifanya wewe mwigizaji.
Oya.
Maneno zenu nyinyi wapumbavu nini?
Sasa mbona ilikuwa ushaogopa?
Sasa
Hivi nyinyi mna akili kwani nyinyi? Hamjui kama mimi na matatizo yangu kama ningedondoka nyinyi.
basi. Basi shika dawa zako hizi hapa.
Acha ujinga ujue. Wewe upumbavu wako sipendi. Hii, hapo nyinyi vipi?
Sasa sister una mind nini sasa?
Pigie pusha, pigie pusha.
Wewe unamtisha mimi polisi? Polisi nani kwani? Polisi nani?
Ah, uogopi eh?
Wewe vipi hapo?
Sasa mbona mjengani mitomato?
Jamani, hivi wewe una akili kwani unataka kuniua nyonga yangu saa hizi mimi hapa naanza kunitia pressure? Mshenzi akanipatia. Wewe mbwa wewe utarudi hapa nyo. Aila jamani nimepatikana mtu mzima. Kaa. Msije tena na miguu yenu kama mnavuka maji. Nyo. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Hamna hata heshima, hamna wazazi kwenu nyinyi. Hii jamani. Hapana bwana. Aka mna ni tomato yangu ameniharibia. Tomato zote hizi nimemwaga. Sio kweli. Aka mwenzangu.
Ati.